Taarifa kwamba waliokuwa makamishna wa tume ya uchaguzi ECK, wakili Gabriel Mukele na balozi Jack Tumwa wamemwomboleza aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC wakili Wanyonyi Wafula Chebukati, wakisema alitekeleza majukumu yake vilivyo. Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC Wanyonyi Wafula Chebukati ameelezwa kuwa mkakamavu na aliyetilia maanani majukumu yake. Katika mahojiano ya kipekee na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya ECK wakili Gabriel Mukele, amesema aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC wakili Wanyonyi Wafula Chebukati alitekeleza majukumu yake vilivyo licha ya vikwazo vingi.
This young man was very courageous. The circumstances under which the election was carried out and how he managed it was difficult. It wasn't easy for just anybody to sort it out, because you find your colleagues walking out. And they are walking out, shall I say, at the crucial time when you are announcing elections. But he stood firm. Supposing he also walked out, the country could easily have gone into chaos. So he's a courageous man, and whatever people might say about him, I think we should be grateful that he did what he did in the circumstances, and that saved the country.
Balozi Jack Tumwa aliyehudumu kama kamishna wa ECK enzi za aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo ya ECK Samuel Kivuitu anasema si rahisi kutekeleza majukumu hayo muhimu ya kitaifa alivyofanya marehemu wakili Wanyonyi Wafula Chebukati.
It was difficult for Chebukati to operate in an environment which was politically, in my view, a little hostile. There were very powerful opponents in the political class out there, and they were divided. This, in my view, made the work of Chebukati a little difficult. He did not find a soft spot alipoingia kwa IEBC. Shida ilianza na ikaonekana wakati commissioner moja alitoka, aliresign akiwa safarini huko Uarabuni, na election ya 2017 naye ikawa na fujo, tukawa na maneno mengi ikasemwa, wanasiasa wakagawana, tulikuwa na kesi kotini ikatupwa.
Wawili hawa wanawataka Wakenya kujiepusha na porojo na semi za kupotosha kuhusu wakili Wanyonyi Wafula Chebukati, kwani utendakazi wake ulikuwa wa aina yake.
The Kenyans should stop taking peace for granted. They should stop taking peace for granted, because the things that are going on in this country, you can set the country on fire. And that is not pleasant to go the Congolese way or to go the Sudanese way.
Wanahitimisha kwa kuifariji familia ya marehemu Wanyonyi Wafula Chebukati, wakisema kifo chake ni pigo kubwa.
It is tragic kwa familia kupoteza Chebukati at this prime age. It is not just a family, ni sisi wote Kenya ambao tunamfahamu Chebukati kwamba tumempoteza at a time when we needed him most. May the Lord keep him in everlasting peace. Give strength to the family to manage this tragic loss.
Pole for the family, mama watoto, and we pray for them.
Marehemu Wanyonyi Wafula Chebukati anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwake Sabata Kiminini Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Machi baada ya kuaga dunia tarehe 20 Februari 2025.